Subaru kengine ka black na kengine ka brown, ambapo kulitokea maaskari wakiwa wamejifunga maski, wakiwa wameteremsha vioo, wakaanza kufyatua risasi wakipita. Kijana hapa hivi Bismillah alikuwa ameendesha pikipiki, alikuwa amebebwa na jamaa mwingine. Sasa kuja kufika hapa Dubai, wakapatana na maaskari, kijana akaruka, akajificha hapo Dubai. Kujificha Dubai, askari akachukua bunduki akiwa nje ya gari akampiga risasi alafu akaenda. Ndipo raia ikakuja sasa ikiwa umati mwingi ikisema mmeua, mmeua, na askari wakakimbia wakaenda. Ni askari mnene mweupe alikuwa amevalia nguo t-shirt ya pink na alikuwa amevalia mask ya blue, na maaskari wale wengine walikuwa wamesimama kwa barabara.
Kufika polisi nikapatana na OCS, nikamwelezea niko na shida mkubwa, nikusaidia aje? Akaniuliza umechapwa? Nikamwambia hapana mkubwa, kijana wangu amepigwa kisasi na yuko uhai. Akaniambia hiyo ni nonsense, toka kwa ofisi. Baada ya hiyo nikatoka nikiwa mbio, hata nilikuwa nawaogopa wasinipige kisasi. Saa hiyo sasa ndio nikarudi tena kwa nyumba, nikaanza kuuliza nitaanzia wapi nimalizie wapi, kama serikali yenyewe inanifukuza.
Kienda saa nyumbani ndio alipatana na wao. Then nikapigwa simu na mama akaniambia brother yako amekufa. Mimi sikuamini, hata saizi siamini. Akaniambia amelazwa Kilome. Na si kitu ya kushangaza, kaa tunafasa kulilia serikali na tukienda mahali wako hawatusaidii. Sasa mnataka tuende kwa akina nani? Mimi chenye ningependa kuomba kwa hii serikali yetu ni kwa watu wote wenye wameuawa watendewe haki zao, haki ya kakangu na wale makakangu wengine na madada zangu, haki zao zifanyike. Ni hayo tu.
Kwa hivyo tunaomba haki itendeke, maana askari hata aliyempiga risasi ni wa hapa Emali. Tunaomba haki itendeke, na cha kusikitisha sana, hata baada ya kijana kuuawa, mama mzazi alipoenda kuripoti polisi alifukuzwa, na alifukuzwa, imagine, na OCS anamwambia hataki stori zake. Sasa hata akashangaa ataenda wapi. So asubuhi kama familia tumechukua hatua, tumelodge complaint na IPOA, tumepigia hata seneta wetu anayetuwakilisha Daniel Maanzo. Na taarifa tunazopokea ni kwamba mambo yanaendelea tu kuangaliwa. Kwa hivyo tuko katika hali tete, hatujui tutafanya nini, maana hilo ni jambo nzito kwa kila mzazi analolipata.